Fursa gani hiyo? Hapa bwana, mzee wako alikuwa yani yeye anabana, lakini wewe si unajua kijana mwenzetu, tunaweza tukawadanganya watu ambao wanakuja kutupa tenda. Akitupa tenda ya mifuko 100, sisi tunamwambia kwa maana nyumba yake inahitajika kujengewa kwa mifuko 100, sisi tunamwambia mifuko 120 au 150 na zaidi, alafu ile mifuko inayozidi tunaiuza, tunapata fedha. Kwa hiyo kijana akasita kidogo, lakini wakaendelea kumshawishi. Baada ya muda kidogo akasema haina shida. Kwa hiyo ikawa ndo mtindo wao, wakipewa nondo wanasema nondo zaidi, zile zinazoongezeka wanaziuza, wanapata fedha. Kwa hiyo ikawa ni biashara ambayo ina udanganyifu mwingi ndani yake, na waliendelea na hiyo tabia, ikafika katika kiwango ambacho wakawa hawazidishi tu, bali wanapunguza. Kwa maana labda nyumba ilikuwa inatakiwa itumie theluji mifuko 100, yeye anatumia mifuko 80, 85 hadi 90, ile 10 anaiuza. Kwa hiyo anafanya cha ziada na kile pungufu, anatoa kazi katika kiwango kisicho bora. Lakini kwa sababu la jina la mzee wake, wateja tu wakawa wanakuja, wengine wanalalamika chini kwa chini, maisha yakawa yanaendelea. Sasa siku moja tajiri mmoja katika eneo hilo ambaye alikuwa anaaminiwa sana na mzee wake katika shughuli za ujenzi akasema, mimi nataka nikampe tenda yule mzee. Akamwita kijana kwa sababu ndo muda huu anasimamia huo mchakato wote. Akamwambia, mimi nataka unijengee nyumba nzuri ambayo iko pembeni mwa mji kidogo, nzuri. Akamuuliza kijana, ungepata nafasi ya kunishauri ungeniambia nikae wapi? Akamwambia, mimi ningekwambia ukae eneo fulani. Kwa sababu gani? Usafiri na nini. Basi akamwambia basi sawa. Yule tajiri akanunua eneo, akampa na vifaa vya ujenzi kama ilivyo kawaida, yeye na mafundi wake wakapiga vile vifaa, wakachukua nondo ambazo hazina quality nzuri, wakapunguza idadi ya theluji, wakafanya vitu vingi sana kama ilivyo kawaida vyao, na wakabakisha fedha nyingi. Kwa hiyo hiyo siku tajiri akaambia, ikikamilika hiyo nyumba naomba uniambie, nitakuja niifungue na sherehe, kwa sababu hiyo nyumba nataka nimkabidhi mtu. Basi siku ikafika, kijana akaambiwa uje na mafundi, uje na watu wote ili uone nani nitamkabidhi. Ilivyofika hiyo siku akaenda na mafundi wake. Kwa mshangao mkubwa sana, yule tajiri akasema, mimi nimefanya kazi kubwa na nzuri na baba yako, kwa hiyo hii nyumba nimeamua niifanye kama zawadi katika familia yako. Hivyo hii nyumba ni ya kwako kwa niaba ya mzee wako, kwa sababu tumefanya kazi kwa wakati na muda mwingi. Zile taarifa zilizua machozi na hisia nyingi sana katika moyo wa kijana. Watu wengi walikuwa wanawatazama, waliamini analia kwa sababu ya furaha. Kumbe moyoni mwake alikuwa anajua amejenga nyumba ambayo si bora, haina uwezo wa kukaa muda mrefu kutokana na vifaa kutowekwa katika namna nzuri na vingine vimetumika katika mahali isiyo sahihi. Na motisha hii ndo imeishia hapo, lakini kikubwa tunafundishwa ya kwamba kwenye maisha uaminifu ni jambo kubwa na muhimu sana. Ukipata nafasi ukaamini kitu ambacho unakifanya na ukaamini kitu sahihi, usiumbishwe na mtu yoyote. Lakini pia ukiaminiwa na kazi yoyote, fanya kwa ubora, kwa sababu leo inaweza kuwa kwako na kesho ikawa kwa mwenzako. Kile unachomfanyia mwenzio na wewe kitakuja kwako kwa namna hiyo hiyo. Asante sana kwa kusikiliza Motisha, na mimi ni Janeth Soka. Usitoke, endelea kuifuatilia Big City Breakfast.